أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من النار، آمين. Tunaendelea na darsa yetu sharhu durusul muhimmati li'amati al-umma, na katika darsa iliyomalizika tulimaliza ad-darsu al-awwal kuhusiana na sura zile ambazo zimekuja kuanzia suratul Fatiha wa qisari suwari na sura ambazo zilizokuwa fupi fupi ndogo ndogo. Na leo biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana tunaingia katika ad-darsu thani, somo la pili. Somo la pili shekhe ameanza na nguzo za Uislamu, akasema arkanul Islam, nguzo za Uislamu. Qala Sheikh rahimahullahu taala, amesema Sheikh rahimahullahu taala, ad-darsu thani, somo la pili, arkanul Islam, nguzo za Uislamu. Bayanu arkani al-Islam khamsa, ubainifu wa nguzo za Uislamu ni tano. Wa awwaluha wa a'dhamuha, na ya mwanzo yake na kubwa yake na tukufu yake zaidi, shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia ya kwamba hapana mola apasai kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na hakika Muhammadi ni mtume wa Allah. Nasema bisharhi maaniha, pamoja na kusherehesha maana zake, ma bayani shuruti la ilaha illa Allah, pamoja na ubainifu wa sharti za la ilaha illa Allah, wa maanaha, na maana yake hilo tamko la la ilaha illa Allah. Anasema la ilaha nafian, hali ya kukanusha jamia ma yu'badu min dunillah, hali ya kukanusha jamia vyote ma yu'badu vinavyoabudiwa min dunillahi, kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, illa Allahu, isipokuwa Allah, muthbitan, hali ya kuthibitisha alibadata lillahi, kuthibitisha ibada kwa ajili ya Allah wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Asharhu, anasema sharhe, alislamu, Uislamu, lahu arkanu, Uislamu una nguzo, la yaqumu illa alaiha, hausimami Uislamu isipokuwa unasimama juu ya nguzo hizo. Huwa janibu shay'il aqwa, nao hiyo nguzo anasema ruknu na nguzo. Anasema shekhe, alislamu, Uislamu, lahu arkanu, Uislamu una nguzo, la yaqumu, hausimami Uislamu huo wala kuwa umesimama imara, illa alaiha, isipokuwa kusimama juu ya nguzo hizo. Waruknu, na nguzo, huwa janibu shay'i, ni ule upande wa kitu, alaqwa, wenye nguvu, alladhi, upande ambao la yaqumu shay'u illa alayhi, kwamba kitu kinakuwa hakisimami isipokuwa kinasimamia upande huo, sababu upande huo ndio una nguvu. Kwa hiyo hata mfano msikiti nguvu zake kubwa ni katika Hizi nguzo na hizo kuta za pembeni, sababu hizo kuta pia zinahesabika ni katika nguzo, sababu ndio imeegemea hili jengo mnaliona kwamba juu yake lipo juu. Lakini zikiondoka hizo nguzo na hizo kuta za pembeni, basi jengo linakuja zake chini. Wa mathalu arkani alislam, na mfano wa nguzo wa Uislamu, mathalu al-a'midati fil bunyan, mfano zile nguzo katika majengo. Walbaitu la yubtana illa bi'amidati, asema na nyumba la yubtana, haijengeki, illa bi'amidati, isipokuwa kwa zile nguzo. Wala imada, wala hakuna nguzo. Idha lam turas autat, itakapokuwa kwamba hapajakusanywa zile autat. Asema idha lam turas, lam turas bimaana lam tujma wa tughlab wa tudbat, itakapokuwa hapajakusanywa na kudhibitika, yani zile nguzo zake za pembeni. Autad maana yake vile vile nguzo ambazo zinasimama pembeni zile zinaitwa autad, na autad vile vile kwamba vile vigingi, yani kama piramidi ambazo zinashikia lile jengo lenyewe. Asema walbaitu, na nyumba, la yubtana, haijengeki, illa bi'amidatin, isipokuwa kwa nguzo. Wala imada, wala hakuna nguzo wala kusimama imara. Idha lam turas, itakapokuwa hapajadhibitiwa autadi, zile autadi kwa maana vile vizuizi na vile visimamizi ambavyo vinazuia lile jengo, ikiwa hapajadhibitiwa imara, basi hapawezi pakasimama jengo lolote lile, na nguzo zitakuwa haziwezi kusimama, sababu nguzo zenyewe vile vile kuna vizuizi vyake chini vinasimamisha, kisha vile vile kuna vizuizi vyake juu ambavyo vinazuia. Kwa mfano kama jengo hili la msikiti, chini kuna vizuizi na juu vile vile hizo unazoziona zinapita hivi naita long beam, hizo pia nazo ni vizuizi ambavyo vinazuia, yani nguzo ziwe imara na jengo liwe imara. Fa arkanul islam, basi nguzo za Uislamu, duaimuhu, ndiyo nguzo zake au ndiyo mwiga yake. Wa a'madatahu, na asema a'madatuhu, na vile vile ndiyo nguzo zake. Wa jawanibuhu alaqwa, na ndiyo pande zake ambazo ni nguvu, allati, pande ambazo la yaqumu alislamu illa alaiha, hausimami Uislamu isipokuwa kwa nguzo hizo. Walislamu, na Uislamu, huwa alistislamu tabaraka wa taala, huwa alistislamu lillahi tabaraka wa taala, nao ni kujisalimisha na kunyenyekea lillahi, kwa ajili ya Allah tabaraka, aliyetukuka, wa taala, na alikuwa juu, bitauhidi, kwa kumpwekesha Allah subhanahu wa taala. Faman aba an yastaslama lillahi, basi mtu yoyote ambaye atakayekataa an yastaslama, kujisalimisha yeye lillahi, kwa ajili ya Allah na kunyenyekea kwa ajili ya Allah, akakataa jambo hilo, fahuwa mustakbirun, basi mtu huyo anahesabika kwamba yeye ni mwenye kufanya kibri. Yoyote atakayepinga amri ya Allah na akawa hajakubaliana na amri ya Allah, basi huyo anahesabika kwamba yeye ni mtu ambaye ana kibri, ni mtu ambaye alikuwa muovu, kama vile ambavyo alipokataa shetani Ibilisi alayhi la'natu min Allah, pale Allah alipoleta amri ya kwamba viumbe wote wamsujudie Adam, wampe heshima Adam ya sijida ya heshima, Ibilisi yeye akakataa. Kwa hiyo baada ya kukataa akawa ni katika wale ambao walikuwa wamemwasi Allah subhanahu wa ta'ala, na yeye ni katika watu wenye kibri au ni katika viumbe wenye kibri. Waman istaslama lillahi, na yote ambaye atakayejisalimisha kwa ajili ya Allah na akanyenyekea kwa ajili ya Allah, walighairihi, na vile vile akanyenyekea kwa mwingine. Allah anatekeleza amri zake, maanake yeye kwa Allah ni mwenye kutekeleza amri zake na mwenye kuacha makatazo yake, lakini katika baadhi ya mambo. Walighairihi, na vile vile lakini akawa unyenyekevu huo ameuelekeza kwa mwingine asiyekuwa Allah, fahuwa mushrikun, basi mtu huyo anahesabika kwamba ni mshirikina, amemshirikisha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa bihadha, na kwa ajili hii, yu'lam, panajulikana na panatambulika, anna alislama, kwamba Uislamu yudadduhu amrani, unapingana na mambo mawili au unakwenda kinyume na mambo mawili au unapingwa na mambo mawili. Manake kuna mambo mawili yanakwenda kinyume na huo Uislamu.
Na mambo yenyewe mawili, al-istikbaru, jambo la mwanzo kwanza ni kibri, yani mtu kujikweza, mtu kuwa na kibri. Uislamu hautaki Muislamu awe na kibri. Washirku, na jambo la pili ni ushirikina. Kwa hiyo ukimwona mtu kwamba ana moja katika mambo hayo mawili, basi fahamu Uislamu uko mbali na yeye, ima akawa na kibri au akawa mshirikina. Mshirikina Uislamu unakuwa mbali na yeye, na mwenye kibri siku zote anakuwa yuko mbali na Uislamu. Kwa nini? Kwa sababu mwenye kibri siku zote pia ni mshirikina. Shirki yake inakuwa imefarini, imejificha, kwa sababu yeye anaiendekeza na anaifuata nini? Anaifuata nafsi yake. Vile ambavyo ilivyomkweza ndivyo ambavyo anaifuata nafsi na anaacha kufuata ule Uislamu. Anasema walislamu, na Uislamu yakumu ala arkani khamsatin, unasimama juu ya nguzo tano. Uislamu unasimama juu ya nguzo tano. Bayanaha nabiyul karim, amezibainisha nguzo hizo mtume wetu au mtume ambaye alikuwa mkarim alayhi salatu wassalam, fi hadithi Ibn Umar, katika hadithi ya Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhuma. Ikitajwa Ibn Umar maana yake ni Abdullah ibn Umar, pamoja na kwamba Umar alikuwa na watoto wengine, lakini kwamba hiyo ni maarufu kwamba Ibn Umar ni Abdullah ibn Umar. Qala, amesema, qala an-nabiy, amesema mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, innal islama bunya ala khamsin, hakika Uislamu umejengewa juu ya misingi mitano. Na ameitanguliza inna kwa sababu nyuma yake kuna kitendo qala, yani ikiwa kwamba kuna kitendo qala, basi herufi inayofuata hapo ni inna na sio anna. Umefahamu? Yani hata katika wewe ukiwa unaandika kitu au una nukuu kitu, fahamu katika kunukuu kwako, usije ukasema kwamba ana Abi Hurairah radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akisha kusema anna, la, bora kama hadithi imekuja na anna, ile qala usiseme pale. Tumefahamu? Anna nabiyya wa an nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha tia bracket ya ndio vile, kisha tia bracket anna. Tumefahamu? Kama hadithi imekuja kwa tamko la anna. Umefahamu? Yani kwa sababu hiyo hadithi asili yake inakuwa ianzi hapo, inawezekana hiyo hadithi amechukua kipande tu mahali shahidi ndio akaiweka. Qala inafuata na inna. Qala ikija kitendo cha qala, basi katika herufi ya inna na anna, basi inafuata ni inna na inakuwa sio anna. Na wewe ukisoma Qurani angalia tu ibara zile zilizokuja, basi utazikuta kwamba ziko katika hali kama hiyo, na hiyo ndio katika lugha ya Kiarabu. Usione kwamba maneno yanakaa tu, yanakaa kwa mieko yake. Lakini mwingine anajifundisha Kiarabu atasema kwamba qultu laka annani lam aji'u al-yawm. Sasa qultu laka annani, hii ni makosa katika lugha ya Kiarabu. Qultu laka innani, simefahamu. Lakini sasa ndo tunazungumza na mtu, kwa sababu sio lugha yake, Mwarabu anaweza kufahamu, lakini anajua kwamba huyu jamaa akazungumza makosa. Umefahamu? Kwa hiyo anasema qala an-nabii, amesema Mtume sallallahu alayhi wasallam, innal islam, hakika ya Uislamu, bunia ala khamsin, umejengewa juu ya misingi mitano. Na ikiwa kwamba hujatia qala ukasema anna al-islam bunia ala khamsi, ikiwa labda umekuta hadithi imekuja hivyo sahihi, lakini kwamba ile qala isikuwepo. Umeelewa? Ile qala isikuwepo, ile lafzi ya qala kwa nyuma yake. Asema innal islam bunia ala khamsi, hakika Uislamu umejengewa juu ya misingi mitano. Shahadati an la ilaha illa Allah, kwanza kushuhudia ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa iqami salati, na kusimamisha swala, wa itai zakati, na kutoa zaka, wa siyami Ramadhan, na kufunga mwezi wa Ramadhan, wa haji albaiti, na kuhiji nyumba ya Al-Kaaba. Kwa hiyo ukiona kwamba watu wanasoma tauhidi ndani ya misikiti, fahamu kwamba wao wanasoma nguzo ya mwanzo, shahadatu la ilaha illa Allah. Ukiona watu wanafundishana masala ya swala, fahamu kwamba wanasoma nguzo ya pili ya nini? Ya Uislamu, labda kitabu sifati salati nabii au kitabu chochote ambacho kinafungamana na masala ya swala, fahamu kwamba hawa wanasoma nguzo ya pili ya Uislamu. Na ukiona watu wanasoma zaka, basi fahamu wanasoma nguzo ya tatu ya nini? Ya Uislamu. Na ukiona watu wanasoma masaili ya funga, fahamu kwamba wao wanasoma nguzo ya ngapi? Nguzo ya nne ya Uislamu. Na ukiona watu wanasoma masala ya hija, fahamu kwamba hawa wanasoma nguzo ya tano katika nguzo ya Uislamu. Na kila nguzo hapo ina upana wake mkubwa sana.
Kwa mfano shahadatu la ilaha illa Allah, yani kuna upana mkubwa sana, ndio maana watu wameandika vitabu na vitabu na vitabu kuonyesha kwamba ni nguzo ambayo imekusanya masaili mengi sana. Fahadhihi khamsatu arkan, basi hizi ni nguzo tano lilislam, kwa ajili ya Uislamu. Wa a'midatun la yaqumu illa alaiha, na ni nguzo ambazo hapasimami Uislamu isipokuwa juu ya nguzo hizo. Wa a'zamu hadhihi al-arkan, na nguzo kubwa katika nguzo hizi za Uislamu, wa alaha sha'nan, na iliyokuwa bora yake na iliyokuwa juu yake kwa utukufu, shahadatu an la ilaha illa Allah, ni kushuhudia kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wa anna Muhammadan rasulullah, na kwamba Muhammadi ni mtume wa Allah. Na kwa ajili hii ndiyo nguzo hiyo ikawa imetangulizwa, kwa sababu ndiyo nguzo ambayo inambainisha baina Muislamu na kafiri, ndiyo nguzo ambayo inakufungulia wewe mlango wa kuingia katika kutekeleza nguzo nyingine za Uislamu. Walihadha, na kwa ajili hii, qaddamaha alayhi salatu wassalam, ndiyo Mtume alayhi salatu wassalam akaitanguliza nguzo hii. Fi hadithi, katika hadithi, faqala, akasema, bunya alislamu ala khamsin, umejengewa Uislamu juu ya nguzo tano au juu ya misingi mitano, shahadati an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah. Akaitaja nguzo hiyo ya kwamba kushuhudia ya kwamba kuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, na hakika Muhammadi ni mtume wa Allah. Fashahadatani, shahada mbili, lillahi, kwa ajili ya Allah, bilwahdaniya, kwa kule kumpwekesha kwake, maanake kushuhudia shahada mbili kwa ajili ya Allah kwa kumpwekesha huyo Allah subhanahu wa ta'ala, ukamfanya yeye peke yake ndio ambaye anastahili kuabudiwa. Walinabiyihi, na kwa mtume wake sallallahu alayhi wasallam, birrisalati, kwa mtume, kwa maana mtu akashuhudia kwamba mtume yeye ndio ambaye anastahili kufuatwa peke yake. Huma a'dhamu al-arkan al-islam, nguzo mbili hizo ni nguzo ambazo zilikuwa kubwa sana katika nguzo za Uislamu. Wa a'dhamu mabanihi, na ndio mjengeko au ndio nguzo ambayo ilikuwa kubwa sana katika ule mjengeko wake Uislamu, katika yale ambayo ni kujenga Uislamu. Bal huma aslu din, bali huo ndio msingi wa dini. Wa asasuhu alladhi alayhi yubna, na msingi wake ambao juu yake panafanya nini, panajengwa. Kwa hiyo anasema kwamba hizo ni nguzo kubwa na ni katika jengo lake au mjengeko wake ambao ulikuwa mkubwa sana, na hizo nguzo ni asli ya dini, kwamba mtu ili ahesabike kwamba yeye ni Muislamu, basi lazima nguzo hizo zitangulie mwanzo kwake yeye. Wa qawluhu, na kauli yake, la ilaha illa Allah, hiya a'zamu alkalimati ala al-itlaq, hilo ndio neno ambalo lilikuwa bora juu ya kuachiwa kwake moja kwa moja. Wa afdaluha, na ndiyo lilikuwa bora yake, wa ajalluha, na tukufu lake. Wa hiya afdalu dhikri, nayo ni dhikri ambayo ilikuwa kubwa sana na ni bora sana. Yaqulu nabiyuna, anasema mtume wetu alayhi salatu wassalam, afdalu dhikri, bora ya dhikri, la ilaha illa Allah, ni kusema la ilaha illa Allah. Bora ya dhikri ni kusema la ilaha illa Allah. Hakuna la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, kama vile ambavyo watu masufi wanavyoleta dhikri hiyo, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hakuna dhikri hiyo, wala hajafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kaifia hiyo kumtaja Allah katika hali hiyo, kwamba ukachukua la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Hakuna dhikri hiyo, bali dhikri ni kusema la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah, kusema tamko hilo, au la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir, au la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Lakini hakuna dhikri ya kuchukua tamko la la ilaha illa Allah na Muhammadur Rasulullah ukaunganisha pamoja, kisha ndio wewe ukawa unaleta dhikri hiyo. Hakuna dhikri hiyo, wala haijapokelewa dhikri hiyo kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mwingine anaweza kusema he, mmezidi tena, ina maana kumtaja mtume pia haifai. Ndiyo, katika hali hiyo hajafundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wewe kama unataka kumtaja mtume msalie. Wewe ukitaka kumtaja mtume Kuwa usadiki kwamba katika dhikri msalie Mtume sallallahu alaihi wasallam, lakini sio kuleta dhikri ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hajaifundisha. Na yeye ndo anasema katika hadithi, afdalu dhikri la ilaha illa Allah. Sasa ingelikuwa na Muhammadu Rasulullah ipo katika dhikri, ingeiambatanisha akasema kwamba ni kusema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah. Tumefahamu? Kwa hiyo hii kusema la ilaha illa Allah Muhammadu Rasulullah ni jambo ambalo hajathibiti kutoka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, katika mtu kukaa akaleta dhikri, sio kwamba hajathibiti kulitamka. Katika mtu kukaa akaleta dhikri akafanya hiyo ndiyo nini dhikri, lakini imethibiti katika shahada la ilaha illa Allah Muhammad Rasulullah imethibiti kwa sababu unashuhudia, hata katika swala imethibiti, lakini kukaa mtu akaleta dhikri akafanya ndio uradi, jambo hilo halijathibiti. Hadithi hiyo akhrajahu Tirmidhi, amesimulia al-Imam Tirmidhi nambari ya hadithi 3383, wa Ibn Majah, na vile vile amesimulia Ibn Majah nambari ya hadithi 3800. An Jabir ibn Abdullah, kutoka kwa Jabir ibn Abdullah radhiyallahu anhuma, wa hasanahu al-Albani, na hadithi akaihasanisha al-Imam al-Albani fi sahiha, katika kitabu silsilatu hadithi sahiha nambari ya hadithi 1497. Wayaqulu, na mtume akawa anasema alayhi salatu wassalam, khairu duai duau yaumi Arafa, bora ya dua ni dua mtu anayosoma katika siku ya Arafa. Wa khairu ma qultu ana, na bora yale ambayo nilikuwa nimeyasema mimi, wanabiyuna min qabli, na mitume kabla yangu mimi. Bora ya lafdhi na bora dhikri ni ile ambayo niliyosema mimi na ile ambayo walikuwa wamesoma mitume kabla yangu mimi. Nalo ni tamko la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Yani kusema maneno hayo la ilaha illa Allah, ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah, wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana mshirika, lahul mulku, kwake yeye ndiko kutoka ufalme, wa lahul hamdu, na kwake yeye ndiko kunako shukurani, wa huwa ala kulli shay'in qadir, na yeye juu ya kila kitu ni muweza Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa hiyo Muhammad Rasulullah iko wapi hapa? Ha? Hiyo Muhammad Rasulullah katika dhikri kumtaja iko wapi? Haipo. Na wewe ukiona kwamba labda umeoa mke akisha ukamwona kwamba amekaa mwenyewe analeta dhikri la ilaha illa Allah Muhammad, fahamu kwamba wewe mke wako alikuwa na asili za usufi. Sisi tumefahamu? Fahamu kwamba alikuwa na nini? Asili za usufi yani. Ambao umeingia ndani unakuta mwenyewe anataja dhikri la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, la ilaha illa Allah Muhammad, basi fahamu kwamba du, huyu alikuwa na usufi huyu. Tumefahamu? Mrekebishe, fahamishe kwamba dhikri haiko hivyo. Hakuna Muhammad Rasulullah katika kumtaja Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unamfahamisha, unamwambia kwamba ni kusema la ilaha illa Allah. Baadhi ya wakati watu wanalea watoto, sio? Wanalea watoto, mwenyewe dhikri yake mtu anaelea watoto ndio hiyo. Hamjapita baadhi ya nyumba mkakuta mashallah hawaimbi nyimbo, kwa sababu baadhi ya wanawake wengi wanaimba nyimbo yani. Lakini yeye unaweza kumkuta kwamba ambembeleza mtoto la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, la ilaha halali kwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tumefahamu? Sasa mwambie kwamba hakuna dhikri hiyo ya Muhammadu Rasulullah. Naam. Hadithi anasema akhrajahu Ahmad, amesimulia al-Imam Ahmad nambari ya hadithi 600 na 6961, wa Tirmidhi, na vile vile hadithi amesimulia al-Imam Tirmidhi nambari ya hadithi 3585 an Abdullah ibn Amr, kutoka Abdullah ibn Amr bin al-As radhiyallahu anhuma, wa hasanahu al-Albani fi silsilati ahadithi sahiha, na hadithi akifanya daraja yake kuwa ni hasan al-Imam al-Albani katika silsilatu ahadithi sahiha nambari hadithi 1503. Walihadha, anasema na kwa ajili hii, yaqulu Allahu ta'ala, anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wama arsalna min qablika, na wala hatujatuma sisi, min qablika, kabla yako wewe, min rasulin, kumtuma mtume yoyote, illa nuhi ilayhi, isipokuwa kwamba sisi tulimfunulia wahi mtume huyo, annahu, ya kwamba la ilaha illa ana fa'budun, ya kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, basi niabudieni. Allah akamwambia mtume huyo kwamba afikishie watu kwamba hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa mimi, basi niabudieni, kama ambavyo tunakuja katika Suratul Anbiya aya nambari 25. Wa hiya zubdatu da'wati al-mursalin, nayo ndiyo mada kuu ya dawa ya mitume. Zubdatu bimaana maddatu Wasalbatu wa afdaluha. Zubdatu wanasema kwamba maddatu manake ndiyo mada da'wati almursalin, ya mitume, yani ya dawa ya mitume. Wasalbatu da'wati almursalin, na vile vile kwamba ni salb manake ni kitu ambacho kilichokuwa kigumu cha dawa ya mitume, manake ni kiini cha dawa ya mitume ambao walikuwa wameita watu katika jambo hilo, na ndio jambo ambalo kwa bora na ni kubwa lao ambalo walioanza nalo mitume. Wa khulasatu risalatihim, na ndio ufupisho wa risala yao, kwamba wao ufupisho wa risala yao yote ni kuwaita watu katika jambo la kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Wa awwalu kalimatin, na ni neno la mwanzo, yasmauha aqwamuhum minhum, neno la mwanzo ambalo walikuwa wakilisikia wale watu wao kutoka kwa wao. Jambo la mwanzo ambalo walikuwa wameanza nalo mitume ni tamko hilo la la ilaha illa Allah. Fa awwalu ma yukhatibunahum bihi, basi hilo ndio tamko la mwanzo ambalo wao walioanza kuwahutubia watu wao kwa tamko hilo. Wakawa wanaambia abudullaha, mwabudieni Allah subhanahu wa ta'ala, ma lakum, hamna nyinyi, min ilahin, mwabudiwa wa haki, ghairuhu, mwingine asiyekuwa yeye Allah subhanahu wa ta'ala, kama ilivyokuja katika sura Al-A'raf aya nambari 59. Waqad nabbaha Sheikh rahimahullahu ta'ala, na kwa hakika shekhe amebainisha rahimahullahu ta'ala, anna hadha al-maqam, kwamba kisimamo hichi au sehemu hii, maqamu taalimi shahadataini, ni kisimamo na ni sehemu ya kufundisha shahada mbili. Yuhtaju, panahitajika katika kufundisha huko, ila sharhi maaniha, katika kusherehesha na kuweka wazi maana yake, yani shahada mbili hizo, ma bayani shuruti la ilaha illa Allah, pamoja na kubainisha sharti za la ilaha illa Allah. Mtu mwingine inawezekana akanatamka tamko hilo, lakini asifahamu sharti zake ni zipi, tamko la la ilaha illa Allah. Kwa hiyo akasema ama maana la ilaha illa Allah faqad dhakara rahimahullahu ta'ala, basi kwa hakika ametaja shekhe rahimahullahu ta'ala anna la ilaha nafiyan, maana yake kwamba mtu akisema la ilaha illa Allah anakuwa yeye yupo katika hali ya kukanusha jamia ma yu'badu, vyote vinavyoabudiwa, min dunillahi, kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala, illa Allah, isipokuwa Allah, muthbitan, hali ya kuthibitisha alibadata, kuthibitisha ibada lillahi, kwa ajili ya Allah wahdahu, peke yake, la sharika lahu, hana mshirika. Na tamko hilo mtu anatakana aliseme lote kwa ujumla, sio kama watu wa harakati wasema la ilaha tena anamalizia mtu mwingine. La, hayo ni mambo ya kibida. Yaani mtu akisema tamko la la ilaha illa Allah alimalize lote, sio la ilaha nyie tena illa Allah. Hayo ni mambo ambayo walikuwa sio sahihi. Tamko hilo mtu anatakana kwamba alitamke lote, kwa sababu mtu akishia la ilaha, hakuna mwabudiwa, mwingine anasema illa Allah, isipokuwa Allah. Sasa ni mambo ambayo yalikuwa si sahihi, wala hapajasimuliwa kabisa kwamba labda katika masahaba walikuwa wakilinganiana wakiambiziana hivi. Fahiya kalimatun qa'imatun ala ruknaini adhimaini, basi nalo ni tamko ambalo lenye kusimama juu ya nguzo mbili ambazo zilizokuwa tukufu, wa asasaini matinaini, na juu ya misingi miwili ambayo ilikuwa madhubuti. Matin maana kitu kilichokuwa madhubuti. La tauhida lillahi tabaraka wa taala, hakuna jambo la kupwekeshwa Allah subhanahu wa taala kiukweli, illa bihima, isipokuwa lazima papatikane nguzo mbili hizo na misingi miwili hiyo, ndio mtu atahesabika kwamba yeye amempokesha Allah kiukweli. Nazo nguzo mbili zenyewe au misingi yenyewe, annafyu, kukanusha, wal ithbat, na kuthibitisha. Kwanza ukanushe vyote ambavyo vinaabudiwa si kwa Allah, uvikanushe, kisha papatikane nini? Ithbati, kuthibitisha kwamba isipokuwa Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake ikiwa mizimu, ikiwa majini, ikiwa masanamu, ikiwa watu wanaabudia mapango, ikiwa chochote kile ambacho kinachoabudiwa si kwa Allah, vyote unavikanusha, mpaka mtu nafsi yake vile vile aikanushe kwamba mbele ya Allah nafsi yake haina nafasi, kisha baadaye ndiyo anamthibitisha Allah subhanahu wa ta'ala. Na mtu inawezekana akakanusha vyote hivyo, lakini nafsi yake ikawa ametanguliza zaidi ya Allah na mtume wake, bado huyu mtu ana vitu vya ushirikina ndani ya nafsi yake, mpaka manake nafsi iwe vile vile kwamba haina nguvu mbele ya Allah na mtume wake.
Hapo ndio mtu huyo anakuwa amekanusha vyote, kisha amethibitisha kumthibitisha Allah subhanahu wa ta'ala. Nafyun amu likulli ma yu'badu min dunillah, kukanusha vyote ambavyo vinaabudiwa kinyume cha Allah azza wa jalla, ayan kana, namna vyovyote vile itakavyokuwa, jamadan, sawa ikiwa ni vitu vigumu vigumu, vikavu vikavu, kina ukuta, kina miti, kina mapango, au hayawanan, au wanyama, au nabatan, au mimea, au ghaira dhalika, au vinginevyo visiokuwa hivyo. Manake vinginevyo sio kwa hivyo katika vitu ambavyo watu wanafanya nini, wanaabudia. Na baadhi ya kati unaweza kukuta kwamba kumewekwa mkoba tu kwenye ukuta hivi pap, ukaning'inizwa. Sasa wewe ukaona labda ni mkoba tumening'inizwa, labda mzee wa nyumba hii, yani kwamba mkoba wako kuendea darsa. La, si mkoba wa kuendea darsa huo. Huo mkoba umeachwa na babu na mabibi, kwamba watu wakitaka shida zao wanaenda kuomba katika mkoba huo, na ukifungua ndani utakuta ule mkia wa ng'ombe, akisha utakuta chetezo, utakuta visu, utakuta vitu vya kiajabu ajabu. Kwa hiyo mtu ndo anaenda kuomba hapo shida zake, naomba shida na shida hii na hivi na hivi, na watu wanaelekezwa kuombea hapo. Sasa huo vile vile ukanushe, na ikiwezekana kwamba uchukue ukachome moto. Kama mmoja yeye alikuwa amepatwa na maradhi akatibiwa, kuna watu wa sunna wakamtibu, basi baada ya kumtibu akafahamishwa, akanahudhuria zile darasa za masala ya tiba lakini za kitauhidi. Kwa hiyo akajua kumbe yale alikuwa nyumbani ushirikina. Akamwambia watu nyumbani kwamba mimi mkoba nitakwenda kuunguza moto, hafai kuweka katika hiari yako, atakufika hiari yako, ukija kufa hiari yako. Akamwambia mimi lazima nichome moto. Kwa hiyo akauchoma, akauchukua ule mkoba akauchoma moto na akavunja vunja kila kitu. Yaani anadisia tukio hilo, anaambia na mimi hapa ndo mimi hapa sijafa mpaka leo. Simefahamu? Baadhi ya wakati kwamba ni mitishano tu ya kutishana, lakini adhkari mtu awe nazo. Simefahamu? Adhkari mtu awe nazo. Sio kwamba unataka kuchezea kitu kisha baadaye unaona mikwaju tu watu waoni. Huna adhkari hata moja. Baadaye unabakia mama wewe mama. Sasa mama ilikuwaje huko taje mama? Ni kwa sababu kwa mwenye kudumu na nini? Na adhkari. Lakini unadumu na adhkari kisha yale mambo unaondosha. Yale mambo unaondosha. Na shetani naye hakubali kwamba wewe uje tuiondoshe, hakubaliani na hilo. Lazima tu atakufanyia mbinu za kusababisha kwamba wewe usiondoshe, atakutia hofu. Yaani watu watakutia hofu na yeye atashiriki katika kutia hofu ili wewe ufanye nini? Uachane. Na kipindi cha nyuma huko alikuwa akijidhihirisha sasa mpaka kwa wale watu ambao wanataka kuondosha yale mambo. Kama katika ukisoma kitabu kile Talbis al-Iblis, kile kisa maarufu sana huwa nakisema kwamba kulikuwa kuna mtu anaabudiwa kinyume cha Allah. Sasa jamaa akasema mimi lazima huu mti nikafanye nikauondoshe, nikaukate. Akachukua panga lake kwa sababu unaabudiwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa jamaa akaondoka akaenda kukata. Njiani sasa karibu kutaka kufikia ule mti akamkuta mtu, akamwambia unaenda wapi? Akamwambia mimi naenda kukata mti ambao unaabudiwa kinyume cha Allah subhanahu wa ta'ala. Maana yake Allah aabudiwa, unaabudiwa mti. Akamwambia mimi lazima nikaukata. Akamwambia ikiwa kwamba wewe utaukata na wewe ukamwabudia Allah na wale ukaachia wanaabudia mti, kitakudhuru nini? Akamwambia mimi lazima nikate, una cha kuniambia? Basi jamaa yule akamrairai, jamaa akaonekana na msimamo mkubwa, akamwambia bana we, mimi nakwambia usikate mti na kwa hili nitakupa dinari mbili. Dinari mbili, dinu wa nar. Yani hapo kuna dini na kuna moto. Ndio Waarabu wakaita dinari. Sasa akamwambia dinari mbili, jamaa ameshatajua dinari pesa. Sasa ile nguvu ile ikaanza kupungua, ikaanza kupunguka ile. Akashatajua dinari. Akasema haya dinari, sasa dinari tutazipataje? Akamwambia wewe mimi nakuahidi, na kama hutozipata basi njoni kama mimi. Dinari hizo rudi katika mto wako utazikuta wewe tayari na hizo nishakuwekea mimi. Ilikuwa ni usiku jamaa. Akarudi akaona arudi. Karariwa akafanywa urai pale mpaka akakubali. Basi akarudi na kufungua mto kweli akazikuta zile dinari mbili. Akaona aziache pale pale alale mpaka asubuhi. Asubuhi akasema kashapata pesa nini ya kutumia kwa kufungua hivi hakuti dinari, hamna dinari. Akachukua panga lake akavaa mbio. Akaenda zake kufarini kukata mti. Kufika njiani akamkuta yule mtu. Akamwambia, unaenda wapi? Akamwambia mimi dawa ukata huu mti unaabudiwa kinyume cha Allah. Akamwambia muongo. Jamani. Wewe sasa hivi unaenda kukata mti kwa sababu umekosa dinari mbili na leo hukati huu. Baadaye pale akamkamata akambinya mpaka anataka kufa yule mtu. Baadaye akamwachia. Akamwambia unajua mimi nani? Akamwambia mimi ndio yule wa jana nilokuja.
Jana nilikuwa sina uwezo wa kuweza kukuzuia kweli, kwa sababu wewe nguvu yako ilikuwa ni ya kweli kabisa kwamba unataka kukata kwa ajili ya Allah, lakini nikakufanyia mbinu mpaka ile nguvu nikafanya nikaipunguza, ikatoka katika hali ya kuwa unafanya kwa ajili ya Allah, sasa unafanya kwa ajili ya kukosa dinari mbili. Kwa hiyo sasa mimi ndio nikasalitishiwa wewe, ndio nikaweza kufanya nini? Nikaweza kuweza kushika na kuweza kukuzuia usiende kukata. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo inapokuwa shetani anakubali jambo lake liondoshwe tu hivi hivi, hakubali. Kwa hiyo mtu ili uweze kuliondosha jambo la shetani, ujitahidi ujifungamanishe na Allah kiukweli. Maanake wewe ni mtu wa adhkari, wewe ni mtu ambaye unajielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na unapata faragha ambayo wewe unajielekeza kwa Allah, hususan ikiwa wewe ni dai, ikiwa wewe labda unalingania, au ikiwa wewe pale mtaani unakataza mambo ya shirki, kwa sababu inawezekana wewe ukawa unakataza mambo ya shirki akisha huna adhkari, huna nini yoyote, unajielekeza kwa Allah, wabaya atakufanyia ubaya. Na hayo yanatokezea mengi katika misikiti. Kuna msikiti mmoja tu hapo Kianga, kwa wale ambao wanakaa wanafahamu ile tukio. Sasa kijana yule kapelekwa msikitini, kupelekwa msikitini pale, kila akiswalisha sauti haitoki. Yaani kila sauti akitaka kuswalisha tu sauti haitoki. Mara kaanguka kibla, mara kafanya hichi, mara akitaka kuzungumza haitoki. Baada ya siku hiyo akaja pale akasema, leo subiri nizungumze na wazee. Leo nataka kuzungumza na wazee. Kabla hajaanza kuzungumza, nataka kuzungumza na wazee, akajiona anaweza tu kuzungumza. Baada ya kuzungumza na wazee, jamani wazee, mmeniita wenyewe hapa msikitini. Sasa kama hamtaki mimi nikae hapa msikitini, niambieni tu. Maanake sina kawaida hiyo kwamba mimi nije hapa kisha sauti haitoki au nije hapa ni kama hivyo. Mzee mmoja akasema tulikuwa tunakaribisha tu. Sasa ushakaribia, haya. Simefahamu. Mmeelewa hapo? Au hamjafahamu? Haya, jamaa alikuwa anafanya nini? Anakaribishwa tu. Kwa hiyo ndio kushakaribia sasa hivi, haya. Kwa hiyo hizo ni hali, na mmoja naye kaanguka kwenye membari. Anatoa hotuba kaanguka. Sasa kuanguka, basi wazee tu walisema, sasa tulifikiria kwamba kijana na yuko vizuri na tukamwambia tumjaribu kidogo tu. Tumjaribu kidogo tu, kaja zake chini. Basi tena haya tumwache tu kijana aendelee. Sasa hizi ni hali ambazo watu wanakuwa wanazifanya washirikina. Na wamo misikitini, hawa washirikina wengine wanaingia misikitini. Ndio wale ambao adhana alfajiri ikisoma utakuta kwa pengine mtu kafika mpaka kwenye kisima pale, hali ya kuwa ni punda au mbwa, chapu anaangalia huko kisha anageuka mtu. Kwa pengine ndio muadhini wa msikiti fulani. Ndio anaadhini. Sasa hizo hali zipo, sio kwamba hazipo. Kwa hiyo wewe lazima ukae katika misingi ambayo ilikuwa sahihi, misingi ambayo ilikuwa imara, ambayo hata wakifanya ushirikina wao basi uwe mbali na wewe, kwa sababu wewe umejielekeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah tuthibitishe na tukinge na shari zao. Na anasema wa ithbatu khasun, na kuthibitisha ambako ulikuwa khususia liibadati, kwa ajili ya kuabudiwa, bikulli maaniha lillahi, kwa maana zake zote, lillahi, kwa ajili ya Allah azza wa jalla subhanahu wa ta'ala, wahdahu, peke yake. Someni adhana isha kabisa biidhnillahi tabaraka wa taala. Wa ithbatun khasun, na vile vile kuthibitisha ambako kulikokuwa khususia lilibadati, ambapo kuthibitisha huko kwa ibada bikulli maaniha, kwa maana zake zote, lillahi, kuthibitisha kwa ajili ya Allah azza wa jalla, wahdahu, peke yake. Faman nafa, basi yoyote ambaye atakayekanusha, walam yuthbit, na wala ikawa hajathibitisha, la yakunu muwahidan, huyo hawi kwamba yeye ni mwenye kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Waman athbata, na yote ambaye atakayekuwa amethibitisha, walam yanfi, na wala akawa hakukanusha, la yakunu muwahidan, vile vile huyo hawi kwamba ni mwenye kumpokesha Allah subhanahu wa ta'ala. Fala yakunu muwahidan illa binnafi wal ithbat. Kwa hiyo hapapatikani jambo la kuwa mtu kwamba yeye ni mwenye kumpokesha Allah kiukweli illa binnafi, isipokuwa kupatikana jambo la kukanusha, wal ithbat, na vile vile kupatikane jambo la kuthibitisha. Kama qala Allah subhanahu wa ta'ala, kama Allah subhanahu wa ta'ala alivyosema, waqadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu, na amekwisha kuhukumu Mola wako, au amekwisha kuamrisha Mola wako, au amekwisha kuhusia Mola wako, au amekwisha kuwajibisha Mola wako, alla ta'budu, ya kwamba nyinyi msimwabudie, illa iyahu, isipokuwa yeye Allah Subhanahu wa ta'ala, kama ambavyo ilikuja katika sura Al-Isra aya nambari 23. Waqala jalla wa ala, na akasema Allah jalla wa ala, wama umiru, na wala viumbe hajaamrishwa, illa liyabudu Allah, isipokuwa muabudie Allah, mukhlisina lahu ddin, tena wamtakasie dini yake. Waqala jalla wa ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, ala, tambueni, jueni, fahamuni, lillahi dinul khalis, Allah na dini ambayo ilikuwa safi iliyoepukana na ushirikina. Waqala subhanahu wa ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, wa'budu llaha, na mwabudieni Allah, wala tushriku bihi shay'a, wala msimshirikishe Allah na chochote, msimshirikishe yeye Allah na chochote, kama ilivyokuja katika suratu Nisa aya nambari 36, na hiyo iliyotangulia nyuma imekuja katika suratu Zumar aya nambari 3, na iliyotangulia nyuma imekuja katika suratu Al-Bayyina aya nambari 5. Waqala subhanahu wa ta'ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, hikayatan, hali ya kusimulia, an nabiyihi Ibrahim, kutoka kwa nabii wake Ibrahim alayhi salatu wassalam, aliposema Ibrahim, innani bara'un mimma ta'budun, hakika yangu mimi niko mbali, mimma ta'budun, kutokana yale ambayo nyinyi mnaabudia, illa alladhi fatarani, isipokuwa yule ambaye alikuwa ameniumba mimi, huyo ndiyo ambaye mimi ninamwabudia, kama ilivyokuja katika sura Az-Zukhruf. Waqala jalla wa ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, na kwa hakika sisi tumetuma katika kila umma tumetuma mtume, ani'budullaha, ende akawaambie watu wake na umati wake ya kwamba muabudieni Allah subhanahu wa ta'ala, wajitanibu taghut, na jiepusheni na taghut. Na taghut kila ambacho kinachofanywa kwa siku wa Allah, sawa ikiwa kinaabudiwa hicho au ikawa kitu hicho kinaendana na sheria, inaendana kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, kinaingia katika taghut, kama ilivyokuja katika sura An-Nahl aya nambari 36. Waqala jalla wa ala, na akasema Allah subhanahu wa ta'ala, faman yakfuru bitaghut, basi yoyote yule ambaye atakayekanusha na kukufuru taghut, wa yu'min billah, na akamwamini Allah subhanahu wa ta'ala, faqad istamsaka bil urwati alwuthqa, basi mtu huyo kwa hakika anakuwa ameshikamana na kishikio kilichokuwa madhubuti, au ameshikamana na nguzo iliyokuwa madhubuti, au ameshikamana na kamba iliyokuwa madhubuti, ai la ilaha illa Allah. Kwa maana hiyo al-urwatu alwuthqa maana yake ni la ilaha illa Allah, ni tamko la la ilaha illa Allah, ni tamko la la ilaha illa Allah. Anasema fatauhidu, basi tauhidi kumpwekesha Allah subhanahu wa ta'ala, kufrun bitaghut, ni kukanusha taghut, wa imanun billah, na kumwamini Allah azza wa jalla. Fahadha madlulu kalimati tauhid, basi hii ndiyo maana ya neno la tauhidi la ilaha illa Allah, ndiyo maana ya neno la tauhidi la la ilaha illa Allah. Fahiya laysat kalimatan, basi neno hilo anasema halikuwa neno la maana laha, kwamba halina maana, au lafdhan, au ikawa kwamba lafdhatan la madlula laha, likawa kwamba halina maana ambayo inajulishwa na tamko hilo. Bal hiya kalimatun, bal hilo ni neno mushtamilatun ala a'zami almaani, ni neno ambalo lilikuwa limekusanya juu ya maana ambazo zilikuwa tukufu tena zilikuwa za hali ya juu. Wa ajallu almaqasid, na imekusanya makusudio ambayo yalikuwa matukufu. Wa ambaru alahdafi, na imekusanya malengo ambayo yalikuwa bora. Ambal maana yake malengo yalikuwa bora. Wa a'dhamuha, na yale ambayo yalikuwa makubwa yake. Tauhidullah, maana yake wa a'dhamuha, na lilikuwa kubwa lake katika hayo malengo, tauhidullahi jalla wa ala, kumpwekesha Allah jalla wa ala. Fala yakunu al-abdu muwahidan, basi hawi mja kwa yeye ni mwenye kumpwekesha Allah illa bitahqiqi, isipokuwa kwa kuthibitisha ma dallat alayhi, yale ambayo yanajulishwa juu yake na tamko la la ilaha illa Allah, min nafi al-ubudiyyati, kutokana na kukanusha jambo la kuabudiwa an kulli man siwa Allah, yani kuabudiwa vile vyote ambavyo visokuwa Allah subhanahu wa ta'ala, kukanusha kuabudiwa kutokana na kila ambaye asiyekuwa Allah subhanahu wa ta'ala, wa ithbati al-ubudiyyati, na kuthibitisha ibada bikulli maaniha, kwa maana zake zote, lillahi azza wa jalla wahdahu, Kwa ajili ya Allah azza wa jalla wahdahu, peke yake. Walihadha, na kwa ajili hii, fa inna qaila, kwa hakika msemaji la ilaha illa Allah, msemaji wa tamko la la ilaha illa Allah, haqqan, kiukweli, wa sidqan, na kiukweli, maana kihaki na kiukweli, la yad'u illa Allah, huyo anakuwa hamuombi isipokuwa anamuomba Allah. Wala yastaghithu, wala anakuwa hataki nusra illa billahi, isipokuwa anataka nusra kwa Allah. Wala yatawakkalu illa ala Allah, wala anakuwa hategemei isipokuwa anamtegemea Allah. Wala yatlubu almadada, wala anakuwa hataki nusra wala msaada illa min Allah, isipokuwa kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yadhbahu, wala anakuwa hachinji illa lillahi, akichinja anachinja kwa ajili ya Allah azza wa jalla. Wala yanzuru illa lillah, wala anakuwa haeki nadhiri illa lillah, isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Wala yasrifu shay'an min al-ibada, wala habadilishi chochote katika ibada illa lillahi wahdahu, isipokuwa kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah anasema, qul, sema Muhammadi, waambie umati wangu, umwambie waja wangu, inna salati, hakika sala zangu mimi. Sema waambie hao wajue, inna salati, hakika sala zangu mimi, wa nusuki, na ibada zangu za kuchinja na ibada zangu za hija, wa mahyaya, na uhai wangu, wa mamati, na umauti wangu, lillahi rabbil alamin, vyote hivyo ni kwa ajili ya Allah mola viumbe vyote, la sharika lahu, yeye Allah hana mshirika. Wa bidhalika umirtu, na kwa jambo hilo mimi nimeamrishwa. Wa ana awwalul muslimin, na mimi ni wa mwanzo katika wale Waislamu. Tufikiri hapo tutakuja kuondokea. Wa bihadha yu'lam anna mujarrada qawli hadhihi kalimati la yakfi bal la budda min al-ilmi bima'naha wal fahmi limadluliha biidhnillahi tabaraka wa taala wa bimashiatihi subhana. Tutakuja kuondokea hapo insha Allah taala katika ukurasa wa 36.